Residents of Kikorgot area in Uasin Gishu have woken up to a rude shock after finding the body of a dead woman lying outside her house with her unconscious husband lying next to her. It is alleged that the woman, who had profusely bled from her head, which had horrible cuts, had engaged in a fight with her drunk husband on Saturday night before she was wounded and succumbed to her injuries. And Caroline Chepchirchir, a neighbor, said that she had woken up as usual, and on passing the home where the incident occurred, she saw the deceased woman lying in a pool of blood, naked, and her husband near her. Residents say they did not hear calls for help yesterday night and that they had previously reported violent tendencies between the couple, but the police had not acted on their reports.
Nilikuwa naenda supa asubuhi, nikapata hii mwili, ndio nikauliza mzee nini mbaya na Irene, akaniambia wakora alituvamia asubuhi. Alafu nikaambia hukupiga nduru majirani asikie, alafu yeye akaniambia sikupiga nduru, nikaanza nikastuka.
The other day tulikuwa tunaongea na huyu mama, nikamwambia wacha pombe, twende kanisa na uokoke tafadhali, kwa sababu naona mtakuja kukufa tu kwa kupigana hivyo. Naye huyo jamaa walikuwa pamoja, nikamwambia nini mbaya na meno, akaniambia tulipigana na Irene na meno tu ikatoka hivyo.